Karibuni wapendwa wanafunzi wa LIBEMusic, ambapo tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu ya nadharia ya muziki. Vipindi vilivyopita hususan tuliona mara ya mwisho sura ya kinanda na tukaona vibao vya kinanda na majina yake ya noti, na hatimaye vile vile tuliunganisha sura ya kinanda na staff na kuona kwamba majina ya noti kwenye staff na majina ya noti kwenye sura ya kinanda yanaoana namna gani. Leo hii tunaendelea ambapo tunafanya matengenezo sasa ya ngazi. Kuna ngazi kuu na ngazi ndogo, lakini tutaanza na ngazi kuu. Karibuni sana. Muziki baada ya kuwa na staff na baada ya kuwa na kinanda, kama tulivyosema kinanda ni ala mama. Tunaweza sasa tukauandika muziki. Lakini kwa vitendo ama practice, muziki tumezoea kuandika kwa namna ya kimagharibi, kwa maana ya kwamba yale maendeleo na tafiti zilizofanywa za kuandika muziki magharibi chini ya mfumo nota au notation kadiri ambavyo tuliona. Sasa ili tuweze kuandika muziki, mfumo notation unatupa nafasi ya kuandika muziki kwa namna mbili. Tunatumia ngazi. Ngazi ni mfululizo wa noti 8 ambazo zimekaa kimfululizo kwa kufuatana, iwe ni kupanda ama kushuka. Kupanda ama kushuka ni nini? Kwamba ukianza na noti C, basi unaenda C, D, E, F, G, unarudia A, B, kwa sababu tulisema notation zetu, noti zetu ni 7 tu za alphabet kwanza, za herufi 7 za alphabet A, B, C, D, E, F, G. Kwa hiyo ngazi ni lazima ziwe noti 8, na hizo noti 8 zipo kwa kukiukana moja baada ya nyingine. Kwa maana hiyo basi, tunapokuwa na ngazi, maana yake noti 8, tunaweza tukawa na ngazi nyingi. Kwa hiyo tukianzia noti yoyote tutakayoichagua tukaweka zile noti 8, kimsingi ile ni ngazi. Tukianzia noti C tukaziweka 8, tutaona kwamba ni lazima tutarudia tena noti C kwamba ndio noti ya 8. Kama tulivyosema C, D, E, F, G, A, B, C. Hata tukianzia noti F tutatoka F, G, A, B, C, D, E, F, zitakuwa noti 8. Kwa hiyo ule unane ndipo ambapo tunaita octave. Kwa hiyo tumesema ngazi ni mfululizo wa noti 8, kupanda na kushuka. Kwa hiyo zitakapokuwa 8, hiki ndio tunachokiita octave. Octave ni neno la Kilatini, maana yake vitu vinane. Sasa tunapoandika muziki au tunapotaka kuimba muziki, tunajikuta kwamba kuwa tuna noti 8 haitoshi. Ni lazima tu hizo noti 8 ziwe katika uhusiano fulani. Noti ya kwanza na ya pili zina uhusiano gani? Noti ya pili na ya tatu zina uhusiano gani? Ya tatu na ya nne, ya nne na ya tano, ya tano, hali kadhalika mpaka ya saba na ya nane. Kwa hiyo hapo ni lazima tuweze kufanya hivyo. Na kwa maana hiyo basi, yeyote atakaye kujifunza kuimba muziki, somo la ngazi ni muhimu sana. Na yeyote atakaye kujifunza kucheza ala, kwa mfano kupiga ala ya kinanda, somo la ngazi ni muhimu sana. Ni kawaida kuona kwamba baadhi ya wapiga vinanda anafahamu ngazi chache, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo anakuwa anakosa uhuru wa kuweza kupiga kinanda katika kucheza nyimbo ambazo zipo kwenye ngazi asizozifahamu. Lakini upungufu ni nini? Ni kwa sababu hajajifunza ngazi. Kwa hiyo ukitaka kujifunza kupiga kinanda, somo la nadharia la ngazi ni muhimu. Hali kadhalika ukitaka kuwa mkufunzi wa kufundisha nyimbo, ni lazima vile vile somo la ngazi uwe nalo. Kwa hiyo ndipo leo hapa tunakuwa na ngazi. Na kama nilivyosema, unaona tuna uhusiano hapa, tuna staff Ya sauti za juu. Lakini hapa juu tuna sura ya kinanda ambayo tunaona kwamba sura ya kinanda na staff wanaunganika namna gani. Kwa maana hiyo basi tuanze kutengeneza ngazi ambazo tumeshasema kwamba ni noti 8. Kwa hiyo wakati wowote tunapotengeneza ngazi ni lazima tuwe na mfululizo wa noti 8. Neno mfululizo ni neno muhimu sana. Mfululizo maana yake ni mpangilio au series. Kwa hiyo hatutaweza kuwa na noti 8 kwa sababu tu zimekaa vyovyote, hapana, au kwa sababu zimejirudia, hapana. Kwa mfano tukiwa na C tutakuwa na D, E, F, G, A, B, C. Kwa hiyo zimekaa kialfabeti. Hilo ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo hatuwezi tukawa na C, E, D, G, F, A, C, B. Hapana, huu sasa sio mfululizo. Hii sio mfululizo. Mfululizo ni kufuatana ile alfabeti. Itakapoanza, kama ikianza E, F, G, A, B, C, D, E. Kwa hiyo lazima iende hivyo. Ndio maana ya mfululizo. Hebu basi tuangalie, tuanze kuunda ngazi. Katika kuunda ngazi tuna kanuni ambazo zinatumika. Kama tulivyosema, ngazi tuna ngazi za aina kadhaa, lakini tutumie, kutakuwa na ngazi kuu, lakini vile vile tutakuwa na ngazi ndogo. Ndogo, sorry. Ngazi kuu, ngazi ndogo. Hizi ngazi zina uhusiano. Mmoja anaitwa kuu, mwingine anaitwa ndogo. Huko mbele tutakuja kuona kwa nini huyu anaitwa ndogo. Ina maana ni ndogo kwa nani? Ni ndogo kwa huyu ngazi kuu. Kwa maana hiyo basi, tunapotengeneza ngazi kuu, tunatengeneza ngazi kuu kwa kutumia kanuni. Na kama nilivyosema, kuna kanuni moja ambayo inaandikwa kwa namna mbili. Kanuni hii inahusiana na hatua. Hatua kati ya kibao na kibao. Jambo la msingi sana kukumbuka hatua kati ya kibao na kibao. Hatua fupi kabisa ni hatua kati ya kibao chochote na kibao cha mbele yake, chochote kile. Iwe ni kibao cheupe kwenda cheusi inaitwa hatua. Iwe ni kibao cheupe kwenda kupita cheusi kwenda cheupe kingine ni hatua. Kwa maana hiyo tukikumbuka hizi noti zetu, ni kujirudia jinsi zinavyokwenda. Hatua fupi kabisa kati ya kibao na kibao inaitwa nusu hatua. Kwa hiyo jambo la kwanza katika kutengeneza ngazi lazima tujue hatua. Kwa hiyo tuna nusu hatua na tuna hatua nzima. Nusu hatua jina lingine tunasema semi tone, na hatua nzima tunaita toni, au wengine wanatumia Kiingereza cha Kimarekani wanasema ni half step au whole step. Hilo ni jambo la kwanza, kuweza kufahamu hatua kwa hatua. Kwa hiyo hatua tunasema semitone au nusu hatua ni hatua kutoka kibao chochote kwenda kibao kingine, kutoka kibao chochote kwenda kibao kingine cha mbele yake cha jirani, sio baada ya kukiuka kingine. Na uhusiano huu ni kibao cheupe kwenda cheusi au cheusi kwenda cheupe, yote inaitwa nusu hatua, alimradi ni kibao jirani yake. Hilo ni jambo la msingi. Kwa hiyo sasa leo tuingie kutengeneza ngazi kuu.